Bwana, mimi ni Mpinga Shari on this one. Tupo na ndugu yangu hapa, bado nilikwambia tupo maeneo ya Mabibo, Mabibo sokoni hapa. Tumewafuata wananchi kindakindaki, tumewafuata Simba Sports Club ambapo kesho wanafanya mambo yao hapa. Mashabiki kindakindaki ndio wapo huku kwenye sehemu kama hizi, wana shamra shamra kabla mechi haijaanza, shamra shamra za kutosha. Huyu jamaa tumeambiwa kwamba bwana, ukitaka kuongea na mwananchi zungumza na huyu jamaa yupo kwenye kibajaji hapo.
Ya mwananchi mwenyewe ujue.
Eh bwana, inakuwaje?
Poa, mambo vipi kaka?
Ni mwananchi kweli?
Eh bwana mwananchi.
Mwananchi shombe shombe au wewe Msomali nini mzee wangu?
Ah bwana unajua ndo wenyewe lakini mwananchi tumechanganya.
Wamechanganya changanya. Eh bwana, noma sana. Ni mwananchi. Kesho wenzio wametamba zaidi kwamba bwana huyu mtu tunaendelea kushona tulipoishia. Kwa maana msimu uliopita dabi mlikutana zaidi ya mara moja na mlikandwa mkakandika. This time around mnakutana tena kesho. Unasemaje kuhusu hili?
Eh bwana mimi nasemaje, kwanza waache kucheza na marefali.
Eh? Pazuri sana.
Sijui umenielewa, wasitegemee marefali.
Hapo pazuri sana.
Umeona bwana, mara ya kwanza mimi refali ndo kaniua. Sijui umenielewa. Hasa tilipu hii mimi na hasira. Na hasira kwanza na refali, ushanielewa, kumpa matokeo. Na hasira pia zile pointi tatu nilizopoteza na EF. Kwa awe makini shughuli yake kesho kiufupi mjomba. I say, oa kama uko nyumbani mwana Simba bora utazame kideoni. Usiende pale utaibika. Max Nzengeli unamjua wewe mjomba?
Eh?
Unamjua?
Namfahamu vizuri sana.
Ah, mjomba mtu mbadi yule.
Mtu mbadi.
Yule mtu mbadi. Tuna yetu kesho.
Kesho mna yenu.
Kesho tuna yetu.
Umelalamika kuhusu marefa ambao huwa wanawapa matokeo kwa mujibu wa nyinyi wenyewe mashabiki mnasema huwa wanawapa matokeo. Sasa utakuwa na imani gani kuona kuna refa kaingia pale anachezesha, kwa sababu marefa wanawapa matokeo, nyinyi huwa mnawafahamu wakina fulani wakina fulani na wakina fulani.
Ndio.
Sasa ikiwa wameletwa wale ambao nyinyi mnahisi wanawapa matokeo, kuna hatua gani mtachukua pale? Mtasema basi kwa sababu mmemleta tatu, mmemleta nani, si ngoja tuondoke, au mtafanyaje pale?
Ah, sisi ilivyo unajua ikoje? Tuna mbinu mbadala. Viongozi wetu wanajua. Viongozi wetu wanajua. Sijui umeelewa. Kwa siku ya kesho kiufupi, wao aje refa gani, aje refa gani? Sisi ni kumaliza kazi. Si umeelewa? Bwana, mtoto mdogo lazima apewe gurudumu bwana. Aweza akapewa bodaboda au bajaji mtoto mdogo. Kwa hiyo asiongee sana akajimaliza. Sisi tunataka tuone kesho kubwa wake. Kwa sababu kila siku anaenda kwa watu huko, anarudi mimi mkubwa, hakuna anachorudi nacho. Hata vijijini tunaona mikoani huko wazee msimu wa kilimo wanaenda shamba wanalima afu anarudi na mavuno msimu wa mavuno. Bora yeye tumuone ana ukubwa gani sasa?
Mkubwa kutoka Al Ahly kaenda kwao kafanya
Amepata nini? Amepata nini? Kwani sio sababu.
Arsene Wenger kaja kwa ajili yake ujue.
Eh? Kampa nini?
Arsene Wenger kaja, nasikia kamuona Kibu kasema yes, kapiga saluti.
Ah, sasa hiyo ikoje unajua?
Lakini hajamuona Nzengeli, hajamuona.
Nikwambie kitu. Hiyo kwa lugha rahisi tunaita uforena, watoto wa Uswahilini tunaita uforena, yani unyasa, ushanielewa, yani ushamba kumuona mtu fulani au mtu fulani kaja mimi mkubwa, fanya jambo. Sijui umenielewa. Wewe uchezi mpira kwa ajili sijui nani kaja, unacheza mpira kwa ajili ya kuchukua mataji, kurudisha hapa na kuonesha ukubwa wako. Hata wakubwa tunawafahamu akina TP Mazembe, akina Al Ahly. Ushanielewa, tunawafahamu wakubwa sio kwa ajili sijui kina Wenger, sijui kina nani, wakubwa kwa ajili ya kubeba mataji. Yaani mataji ndio yamewapa ukubwa. Al Ahly ana mataji kibao. TP Mazembe ana mataji pia. Sijui umeelewa, akina Mamelodi huko akina nani. Sisi ndio tunachokitaka hicho mjombani.
Nyie ndio mnachokitaka. Tumeona sasa hivi kila mtu anashinda kwa upande wa Young Africa. Tumeona Azizi anashinda, tumeona kina, yani ni wengi wakina Mzize, wakina nani.
Eh bwana.
Haikuumizi kuona kwamba msimu uliopita kulikuwa na mtu mmoja anawapa zaidi matokeo na furaha na staili ya kucheza na vitu kama hivyo, na sasa hivi hauoni kwamba ile ladha kidogo imepungua?
Sasa hivi ndo kuna ladha kwa sababu gani mjomba? Kesho usishangae yani ushanielewa, golikipa akachezeshwa hata namba 6.
Diarra.
Ya Diarra akacheza hata namba 6. Alafu beki akaambiwa bwana kazuie mara moja kule nyuma, inawezekana. Yaani Yanga sasa hivi yoyote anakukanda.
Kwa
Yaani yoyote anatia chuma.
hiyo bora Yanga hii kuliko Yanga ya Nabi.
Bora kwani wewe blaza unaionaje?
Mimi
Yanga ya Gamondi sio ile ya Nabi. Nabi tulikuwa tunamtegemea Mayele. Yaani Mayele kama hayupo hivi yani. Tunatetemea yani hivi kwa nini huruma nini?
Lakini sasa hivi yeyote yule anakuweka.
I say hii Yanga sio poa.
Yeyote anakuweka.
Watu wamwige Gamondi. Makocha wengi wamwige Gamondi. Wa hapa Tanzania sio wanategemea mtu mmoja, wamwige Gamondi.
Lakini wanasema kwamba Gamondi ni mtu ambaye Hii wiki mbili tatu iliyopita nyuma alikuwa anaenda kuiba mbinu kwenye viwanja vya Simba Sport Club kwenye mechi zao.
Hayo ndio nakwambia. Nikwambie kitu au maneno, unajua nini nikwambie? Ule ni mchezo, achaguliwi mtu wa kuingia kwenda kutazama ule mchezo. Ushanielewa? Sometimes tunaonaga hata mastaa wasanii nini, yani anaona kwamba da muda huu labda vitu vangu nimeweka sawa nini, acha tu. Ushanielewa? Nikafanya mambo yangu fulani hivi, ni cheki nini, ni enjoy nini, nikitoka hapo na rudi zangu maisha yanaendelea. Kwa hiyo kawaida, umeona bwana, hiyo kawaida au mambo ya kizamani kwa kuwa anacheza Simba, mimi Yanga siendi kuangalia. Hapana.
Shabiki wa Simba Sport Club muda mfupi uliopita alitoka kuniambia kwamba kesho da Yanga Afrika mnakula goli 3. Unamwambiaje yeye anakula goli ngapi kesho?
Kesho I say.
Au mpira una matokeo matatu upande wako?
Mimi nakwambiaje, mpira una matokeo matatu ila kesho mimi nashinda. Mpira una matokeo matatu ila kesho mimi nashinda goli 2.
Unashinda goli 2.
Mimi nashinda goli 2.
Kwa maana hiyo yeye ana advantage zaidi kwa sababu yeye kasema unakula 3, wewe ni dhaifu zaidi yake yeye.
Yaani yeye hapati goli, mimi ndo napata magoli mawili, alafu mpira utakuwa umeisha ni kistaili hiyo yani.
Kipindi cha kwanza cha pili
Mimi napata kipindi cha kwanza goli 1, kipindi cha pili goli la pili.
umegawa hapo. Kipindi cha kwanza goli 1, kipindi cha pili goli 1.
Yeah. Yeah, iko hivyo yani bla.
Wao hawapati hata sumni.
Yani kama anabisha achukue namba yangu, manamba yangu nampatia ni cheki tu.
Lakini kuna Ali Salim pale sasa hivi amekuwa nyanda mmoja hatari matata
Ah, see, kwanza mimi nakwambiaje, kesho atapata shida kumlinda Ali Salim.
kabisa.
Kabisa. Bado sana yani.
Kuna shabiki mmoja aliniambia uchochoro upo kwa Shomari pamoja na nani yule, pamoja na Shabalala. Upande wako wewe uchochoro upo kwa nani? Upo kwa upande wa Simba. Goli unalipatia kupitia uchochoro gani?
Uchochoro. I say, pande zote hizo. Huyo hajakosea kwa sababu mablaza kweli tuna respect mablaza Tanzania 1 nini, lakini kwa sasa hivi kwa mziki wa Yanga watu waache kwanza. Japo mablaza wabongo wenzetu, lakini kwa mziki wa Yanga kiufupi tunaweza tukasema ndo tunapita hizo sehemu. So tayari unajua kila kitu kinaenda na muda. Mablaza wame expire date.
Eh?
Yeah, wame expire tayari.
Wame expire date.
Kwa wenyewe wanajua. Yaani kwamba kwa umuda ina maana sisi tunatumia ule jenerali wetu yani ukubwa wetu.
Wenyewe wanajua. Na ndio maana ikitetereka kidogo tu lawama zinaenda kwa kocha. Oh, Boko mzee Saido Onana.
Yeah, iko hivyo yani. Yaani mablaza sasa hivi nafsi nataka mwili hautaki. Si umenielewa?
Lakini upande wa Yanga hamna mtu aina hiyo kwamba nafsi inataka mwili hautaki.
Ah, sisi upande wa Yanga hamna, walikuwepo lakini wameachwa kando. Si umenielewa?
Huwaga mnaonaga mapema.
Wameletwa watu mapafu, ushanielewa wenyewe.
Huwa mnaonaga mapema hiyo.
Yeah, tunaonaga mapema na ndio maana tujataka ile kukumbatia watu. Si umenielewa?
Okay.
Na ndio maana wamekuja akina Maxi. Wewe unamuona nani hivi? Naomba nikuulize. Wewe si unaona kwa mfano yao yao. Blaza yangu Kibwana Shomari kwanza katulia. Blaza, acha dogo kwanza afanye kazi. Si umenisoma? E bwana Kibwana tulia kwanza, dogo janja afanye kazi.
Lakini kwa nini Jonas Mkude tuliona amechukuliwa na Yanga Afrika kwa mbwembwe nyingi sana, lakini inaonekana kama mmemleta ili mumpoteze zaidi, maana hatumuone kwenye mechi muhimu.
Blaza Mkude hajapotea wala tujampoteza. Sema pale sisi tuna watu. Yanga ina watu bro. Yaani Yanga ina watu. Blaza tujampoteza. Blaza yupo na anafanya mazoezi kama kawaida na maisha yanaendelea.
Tunataka tumuone kwenye mechi sasa.
Utamuona.
Tutamuona.
Ya, vitu vingine si unajua. Sio mpaka ujue yani, utamuona. Yule si mwana Yanga, mchezaji wa Yanga. Utamuona. Yule mchezaji wa Yanga ya kivyovyote utamuona.
Tutamuona. Na nataka kuuliza swali moja liko nje ya Nabi. Uwezo wenu kwa Ihefu ina maana pale ndo imefikia mwisho, kwa maana kwenye timu za ligi kuu wale ndo wametokea kuwaweza zaidi ya timu yoyote.
E bwana, kwanza mimi naomba labda nikwambie kitu kimoja au blaza, naomba nikuulize. Hebu tazama kile kikosi au tazama mpira tuliocheza ile siku. Sijui umenisoma, sio mpira wetu ule.
Sio?
Sio mpira wetu.
Kwa nini sio mpira wenu?
Yaani kuna vitu vingine yani unaamua hata nyumbani unaweza ukadina pipi ukampa mtoto afurahi tu. Sio umenielewa? Sio kwamba mimi F ananimudu. Mimi F kwanza sio type yake. Labda nikwambie. F mimi sio type yake. Na ndio maana akinifungaga mimi akipata ushindi na yani nimempa pipi ana fly nini anapewa michele kule nini. F mimi sio type yake. Yaani F unanitazama ukae ukitambua mimi sio type yake. Sina nielewa. Alafu mimi namuaga tu sometime.
Sasa type yako nani? Maana hata Simba nasema wewe sio type yake, Simba type yake Al Ahly, wewe type yako Ihefu, wewe type yako naona nasema Ihefu is not your type. Type yako ni nani? Da Young Africa.
Simba kama anazungumza hivyo itajulikana kesho. Yeah, itajulikana kesho.
Itajulikana kesho. Juzi tumeona tuzo CAF wamechagua Young Africa kushiriki au kuwania tuzo ya klabu bora Afrika, na Simba Sport Club kwa mujibu wa CAF pia wameona ni klabu bora na ndio maana wameshiriki AFL, African Football League. Wewe unadhani wameona nini kwa Yanga mpaka wameichagua kuwania tuzo za Afrika, klabu bora Afrika, na hawajaona nini kwa Simba? Maana Simba hawajachaguliwa kuwania hiyo tuzo.
Eh bwana bro, nikwambie kitu kizuri kinaonekana tu blaza wangu. Sima nisoma. Yaani kitu kizuri, yani kinaonekana. Yaani umeona mfano nakutolea na hata kikiatu nilichovaa hiki, ukiweka na Air Force au ya Max. Sidhani kama utachagua hichi hapa. Sima nisoma. Sidhani kama utachagua hichi hapa, utachagua Air Force, Air Max. Kwamba unajua kabisa huu mguu ukikaa mguuni yechu, yani brand kubwa.
Brandi. Sawa sawa.
Sima naelewa bro wangu.
Kwa tafsiri hiyo,
Kwa kwamba tuko vizuri mjomba. Wao wenyewe wanajua. Mbona wao wenyewe wanajua? Yaani kiburi tu, lakini wao wenyewe wanajua.
Kwa tafsiri hiyo wenyewe wanajua.
Wao wenyewe wanajua kwamba Yanga I say so poa. Wao wenyewe wanajua. Mbona wanaongeaga huko hapa, mbona wanaongea? Ah bwana, nyinyi mna wachezaji wakali bwana.
Watu wa Simba
Watu mbona wanazungumza uzuri wa washikaji tunaishi nao.
mbele ya kamera hawaongei, lakini kumbe hivi off camera wanasema wa Yanga mbovu.
Hawaongei, ndio hiyo kiburi. Ya hivi na hivi, lakini chini chini da wengine wamenipa taarifa kwamba bwana, kesho hatuangalii mpira, tutasikiliza tu kwenye maredio, tena maeneo hatutakuwepo yani.
Ah.
Hofu hiyo.
Wameanza jana, unajua kula biriani na wanasema sisi Simba hii mechi tushaimaliza, wameanza jana.
Ya Ya wao mpira wao matope matope mchangani huko kurukaruka.
Wanasema jua litawaka siku ya Jumatatu, hii mvua hii wenyewe wanajua shughuli ya mvua.
Mvua itutishi. Mvua yetu sote.
Mvua yenu sote, lakini wana historia nayo.
Mvua yetu sote, hapo hizo historia.
Wana historia nayo hii.
Yaani hicho ndio kilichobakisha. Unajua maneno mingi sana Simba, maneno mingi sana, alafu uwanjani hamna kitu. Ya uwanjani hamna kitu.
Kwa hiyo kesho itajulikana kwa mbivu mbichi ipi na mbivu ipi.
Itajulikana mjomba, ni kesho.
Na kwa upande wako wewe mwanadai Young Africa mwananchi unasema kesho goli mbili ziko pale.
Ziko hakika ni bro.
Kipindi cha kwanza na kipindi cha pili.
Cha pili.
Furaha inapatikana.
Sana.
Mimi nitarudi. Lolote takalopatikana, mkifungwa nitarudi, mkishinda nitarudi.
Usikose. Usikose kaka mkubwa.
Poa mwananchi bwana, nilikuwa na mwananchi kabisa. Huyu jamaa anasema kesho kuna goli mbili pale kati, au sio bwana? Hichi ni kimbunga, hichi ni kimbembe, hichi ni kizaazaa cha wananchi pamoja na Simba Sport Club, ambapo tulikuwa tunazungumza nao mawili matatu, kila mtu anatamba kwa aina yake. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, toto la kishua, mboga saba zote za majani. Nilikuwa na nyuma ya kamera na ndugu yangu kabisa Chris Pacha, anafanya majambo yake makubwa kabisa na anasababisha uangalie Mashwishwi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania. Usisahau kulike, kushare, kucomment, kusubscribe pia.